To talk, Mr. Speaker. Haya.
Mr. Speaker, nitaanza na hii mada ambayo imekuja ati wamesema ati Gachagua akienda nyumbani, utafiti imesemekana ati Kenya kutakuwa na war. That is a liar.
Ah? A liar or a lie?
Mr. Speaker, hii ni uongo ya mchana.
A lie. A liar.
Gachagua amehongana huko pesa ili Senate wasimng'oe. Mr. Speaker, mimi najua hii Kenya vita inakuanga kati ya Mjaluo na Mnandi.
Uongo.
Mjaluo na Mnandi na Mluya wako pamoja.
Mtu mjinga anapigana.
Bwana Omosh, punguza pombe.
Pole.
Kunywa pombe na ukule. Kama una chakula nikubaie.
Bwana, niko na pesa kwa njugu. Nura anaweza sasa Nura anaweza nibaia kitu. Kama alipata 700 hakunipenda shilingi. Unaiona?
Nura amechoka na maisha.
Sawa, sawa. Sawa. Ah, sawa.
Mr. Speaker,
Haya.
Mr. Speaker, ukiangalia nitarudisha hii message nyuma 2007 wakati William Samoei Ruto alishikana na Raila Odinga, vita ilikuwa ya watu wangapi? Mjaluo na Mnandi. Alikuwa anapiga mtu wa Mount Kenya, na mmoja wake ama wawili wao wakaenda ICC. Ruto na Uhuru Kenyatta wakaenda ICC. Raila Odinga akawa msafi, akachomoka kama ako katikati. So Mr. Speaker, mtu kusema kukuja hapa kusema ya kwamba ati Gachagua akienda nyumbani, Gachagua akienda nyumbani ati Kenya kutakuwa na war.
General.
Mimi naamini hakuna siku Mkikuyu anaweza toka kwa barabara atapiga nani? Wewe Mkikuyu anatoka kupiga nani?
Bas.
Unapiga nani?
I'm next.
Hiyo mambo ya Gachagua kwanza kuhongana pesa huko ndani ndani, kwanza kutishia watu. Tukitaka hii Kenya ikuwe safe, Gachagua must go home.
No.
Tukitaka linda mama hii Kenya, Gachagua must go home.
At which purpose?
Tukitaka ukabila ishe Kenya, Gachagua must go home.
I
Tukitaka kazi, ajira kwa vijana, Gachagua must go home.
who
Tukitaka mabibi zetu wazee, familia, Gachagua must go home.
are will not allow nonsense like that, Mr. Speaker.
Tukitaka Omosh aowe, Gachagua must go home.
Mr. Speaker, sawa.
And Mr.
Sawa.
Speaker, Gachagua lazima tumpeleke nyumbani ili mandugu zetu watulie na mabibi kwa manyumba.
Sawa.
Hakuna chakula kwa hizi manyumba, ni kelele kila saa. Huwezi kaa kwa nyumba juu utakosana na bibi. Hauna pesa kwa mfuko, chakula hakuna kwa nyumba, na mtu akiamuka asubuhi anashinda akisema aterere, aterere, aterere.
Hello. Reverse call. Hello.
Sisi tumesema Gachagua lazima aende nyumbani.
Eh.
Mr. Speaker, hii mada ya wanaume magavana,
Unaomba mtu pesa unapiga mtu na reverse call. Mtu yani mtu ananiomba pesa na nipia na reverse call.
tutoe hii pombe nje. Mr.
Sawa, I'm next. We cannot even.
Mr. Speaker, hii mada ya magavana wanaume, tunaonanga wanaume wanatembea na mabibi zao kwa magari. Akishaongea anasema first lady ndio huyu hapa. Akienda kwa matanga anasema niko na first lady. Lakini Mr. Speaker, hii tabia imeenea. Tunaona huyu Kawira Mwangaza, huyu gavana ambao alipeleka kwa senate akaimpichiwa. Hakupelekwa kwa makosa kubwa, alipelekwa kwa makosa ati ametengeneza barabara. Ametengeneza barabara akaweka jina ya bwana yake. Yaani kuna watu Meru wajinga kweli. Mtu ameunda barabara alafu akaweka jina ya bwana yake peke yake, ati mnampeleka senate. Mr. Speaker, tumeona huyu mama Mombasa, mama Zamzam anatembeanga na bwana yake.
Hey!
Sasa kuna viongozi wamekusanyika wanapiga huyo mama ati ameandika bwana yake kwa ofisi.
Kama
Tumeona huyu mama
ulioa bibi sura mbaya,
women rep wa Kakamega County Edith Mwanda anatembea na bwana yake.
mlango na kifuli. Kionekana nje.
Ati women Alice Mwanda ameandika bwana yake, na hawa magavana baraza amepea mpaka budget bibi yake ako na budget kwa ofisi. Simba Arati bibi yake yule Mchina ako na budget kwa ofisi yake. Mwingine ni nani? Mr. Speaker, gavana wa hapa mwenye hajasoma kama mimi, Sakaja, gavana wa hapa Sakaja, budget amewekea bibi yake budget. Kwa nini hawa wanawake wakichaguliwa wanaanza kunyanyaswa? Ili hali mimi Mr. Speaker, kwa mfano mimi bibi yangu amebahatika amekuwa women rep. Siwezi wacha bibi aende Mombasa tour ya wiki 2 peke yake. Hiyo mimi siwezi. Ninaenda na ile room analala ndio nalala hapa. Anaweza niletea mtoto mwenye si wangu.
Muloya amechukua akili yake yote ameweka kwa mwanamke.
And Mr. Speaker, nikimalizia, give me 2 minutes. Nikimalizia, kuna mtu ameleta hapa mada ati Gachagua akienda nyumbani, kati ya Kindiki na Mudavadi nani nafaa achukue power ama deputy president? Mr. Speaker, kwa mimi Nuru Okanga, afadhali Kindiki mara 100. Musalia Mudavadi yule alitanganywa na Moi akawa deputy vice president wa miezi ngapi? 3, akatoka. Musalia Mudavadi, ukitaka kujua kiongozi ni kiongozi wa kitaifa, mvua ikinyesha na Musalia Mudavadi akuwe Vihiga, hawezi ingia kwake, barabara hana. Na ni kiongozi. Musalia Mudavadi si kiongozi yule unaweza sema ati ni kiongozi. Musalia Mudavadi amezoea vitu za kupewa. Wakati baba yake alikufa, Moi akamchukua. Sasa yeye anangojeanga achukuliwe, kila saa achukuliwe. Wanaume ni kumenyana kwa kiwanja. Ruto hakuna mtu amemuondozi kule kwao, ametafuta nafasi.
Amna.
Raila Odinga wakati baba yake alikuwa hai alitafuta nafasi na akaipata. Penye mimi natafuta nafasi Western na nitaipata. Hakuna mtu atapiga mimi in future, tapita na yeye.
Ati wale amechukua kile ameweka kwa Nuru.
Mr. Speaker, nikimalizia kwa sababu dakika zimeisha, Musalia Mudavadi, uchukue Musalia na uchukue Kindiki uweke hapo. Reason capacity ya Kindiki na reason capacity ya Musalia Mudavadi.
Ka thinking kaparas.
Ya Musalia Mudavadi is very low. Ya Kindiki is very high. Thank you, Mr. Speaker.